Tunaendelea na simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha katika sehemu ya sita. Hii ni baada ya kutanguliwa na sehemu ya tano iliyoambatana na matukio mengi ya kutisha na kustajabisha ambayo kimsingi katika akili ya kibinadamu sio rahisi sana kufahamu na kuelewa. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Bwana Elias alipitia huko na hatimaye Kristo Yesu akamuokoa na sasa anamtumikia. Tuungane wote kuanzia sasa katika sehemu ya sita, sehemu ya simulizi yake Bwana Elias, ambavyo sasa atatueleza kinagaubaga namna ambavyo watu wanatolewa kafara, wanachukuliwa misukure na wengine wanatoa ndagu. Na ndagu hizi ni za umwagaji wa damu, yani kusababisha mauaji ya watu wasio na hatia kama kuangusha magari, mauaji na mengine. Na ndagu zingine Bwana Elias anatueleza kuwa ni ufugaji wa nyoka. Yaani mtu anafuga nyoka katika sehemu fulani ambapo nyoka huyu kwa maelekezo ya mganga anakuwa anazalisha fedha. Aidha, Bwana Elias pia anatueleza ndagu zingine ni pamoja na mtu kuwa na kidonda katika sehemu ya mwili wake. Inaweza kuwa ni kichwani, mguuni ama sehemu nyingine yoyote. Na wakati mwingine mtu anaamua kushiriki tendo la ndoa na baba yake ama mama yake mzazi ili tu apate fedha. Hii pia ni moja ya ndagu ambayo Bwana Elias anatueleza. Ungana nami kuanzia sasa msikilizaji katika simulizi hii hata tamati yake, ikiwa ni sehemu ya sita ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Unaweza pia kuwasiliana nami msikilizaji moja kwa moja ikiwa una simulizi ama vinginevyo kupitia nambari yangu ya simu ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Karibu tamatike nami. Tulizungumza habari ya watoto kuchukuliwa, kwamba kuna mimba pengine zinaporomoshwa au watoto wanachukuliwa. Labda hilo tunaomba uliongelee kwa kina sasa, jinsi watoto wanavyochukuliwa, kama ni mimba kuporomoshwa, ni njia zipi zinatumika? Njia hizo zinatumikaje kuporomosha mimba au kuiba watoto hospitali, na lengo la kuiba wale watoto hasa ni nini? Wana kazi gani katika huu ulimwengu wa kichawi sasa?
Nimezungumza kwamba wachawi wana mbinu nyingi na huwa kuna watu maalum ambao wanaandaliwa. Watu wale huwa kazi yao tuseme wanaweza yani wananunuliwa mabinti. Unakuta wale mabinti yani katika ulimwengu wa kimwili kabisa wa kibinadamu naona ni watu wa kawaida tu, na wanaingia mahospitalini mle, lakini wanakuwa na mambo yao waliobeba. Unaona wanakuwa na nguvu ya uchawi ambao wanajua kabisa kwamba huwa kuna kitu ambacho wanapewa kule Gamboshi, ambao sasa ndio mahali ambapo wanakusanyika wachawi. Wanaambiwa hospitali fulani, nendeni hospitali fulani, mtamkuta mtoto tumemfunga kitu fulani. Yaani wanatoka hao wachawi wakubwa, wao wakishafika mle hospitalini wana alama wanazoziweka kwa yule mtoto waliomuona sasa, ambao taarifa wamezipokea kutoka kwa wakuu kwamba kuna mtoto anazaliwa, lakini huyu atatupa shida katika dunia hii akikua. Kwa wanachokifanya, wanaamua sasa hawa waliopewa taarifa wanakuwa wana watu ambao wanawatuma. Sio kwamba watakuja katika ulimwengu wa kimwili, wanakuja kwenye kimazingara ambao kichawi, wanaingia mpaka hospitalini, hata mkipishana nao hamwezi mkawaona. Wakishakuta ile alama, wale watoto wanakuwa wamewekewa alama, wanachukuliwa, wanachukuliwa, wanachukuliwa. Wakishamaliza kuchukuliwa wale watoto, cha kwanza wanapofika kule Gamboshi, wanapofika kule Gamboshi, cha kwanza huwa niseme tu kwamba ukifika Gamboshi kuna mambo ya ajabu sana. Na ile miili sasa inayobaki, yale majivu majivu yale, kwa kuna masalia, wanachanganya sasa na madawa. Sasa zile dawa, yale majivu yanagawiwa kila kabila, wanajua namna ya kuchanganya kutengeneza uchawi wao. Mfano, inaweza nikaongelea kabila la Wasukuma, wanayatumia sana yale majivu. Kuna Wasukuma wanaosema kwamba kuna dawa moja wanaiita stachamu, yaani maana yake ile dawa kwenda mahali kokote hauzuiliwi na mtu yoyote.
Unaweza ukawa umebeba hata chochote kile cha ajabu ajabu, ukawapita hata maaskari wako hapo na wasisimamishe gari yao, kwa sababu ile nguvu ya ule uchawi. Sijui umenielewa. Kuna wengine, mfano naweza nikazungumzia kabila la Waha, watu wa Kigoma kule. Yale majivu na wao ukikuta asili yao wanatengeneza dawa inaitwa, kwa lugha nyingine wanaita kishinda uchawi, lakini kwa lugha iliyozoeleka kule kuna dawa wanaita mwavi, wanaiamini sana na ina nguvu sana. Muha ukimkuta anajivuna, anasema mimi uniwezi. Kwa hiyo kuna hiyo dawa wanayoitumia, na kuna dawa nyingine wanaita kazi la kuzimu, manake imetokana na nini? Na ule uchawi wa kuzimu, kazi la kuzimu. Kwa hiyo unakuta ile dawa wana wao wanaiamini kwa sababu ni nguvu toto na yale majivu wanaochukuliwa hospitalini, wengine wananyofolewa mimba. Sio kwamba yani yale majini yanatumwa yamwingia mtu yanaamua kumzalisha kwa nguvu, sio uharibifu tu wa mimba wa hivi hivi, manake yanaamua kumnyofoa mtoto kutoka tumboni ili kile watakachokibeba wao pale wapeleke. Kwa uchawi ndio maana nikasema kwamba kuna uchawi aina nyingi, uchawi aina tatu kuu. Hawa nao wanaotumwa kwenda kuchukua wale watoto wanakuwa ni wale wachawi, yani yuko kibinadamu na yuko kishetani shetani. Maanake amevikwa nguvu ile ya kubadilika, anakuwa mtu tofauti na anarudi tena kwenye hali yake. Na unaweza ukakutana naye hata njiani, una mimba, akakupiga tu hivi, tayari hapo ameshamaliza kitu. Yani ile kukugusa tu tayari ameshaondoka na kila alichoagizwa. Kwa hiyo faida ya wale watoto kule kuzimu, faida yao ni kwa ajili sasa ya kuimarisha uchawi kila kabila. Hao wanaita kazi la kuzimu, manake ni dawa inayotokana na ushirikina wa hali ya juu. Yaani kuna majina mengi sana ya madawa.
Kinachotofautisha uchawi wa Watanzania na wa Nigeria ni kitu gani kinachofanya kwamba Watanzania wanakuwa nafasi ya pili, wa Nigeria wanakuwa nafasi ya kwanza?
Unajua maarifa ya uchawi yanazidiana. Tuseme mchawi aliyoko Tanzania, yaani yeye elimu yake ni ya uchawi tu. Mchawi aliyoko Nigeria, kwanza elimu anayo, pili anaongeza elimu ya kichawi. Kwa hiyo wanakuwa na maarifa makubwa kumzidi huyu aliye na elimu moja alafu hana maarifa ya kuiendeleza ile elimu yake. Manake mtu tuseme tu kwamba hata mtu anayefanya kazi amesoma na ambaye anafanya kazi hajasoma, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa na uchawi ni hivyo hivyo. Wale uchawi wao wanautumia, lakini wanautumia kwa maarifa ya kielimu zaidi. Hawa uchawi wao wanautumia kwa kisasi. Hasa hasa hawa uchawi wao wanautumia kuharibu maisha ya watu, kuua. Lakini wale kwa sababu elimu inawasaidia, wengine wanatumia uchawi wao kujiboresha tu maisha, ila wanakuwa wanamtumikia shetani yule yule, lakini wanaboresha maisha yao. Ila huyu wa huku anatumia uchawi wivu wa kuharibu maisha ya wenzao na kuua watu ovyo ovyo. Ndio tofauti zinakuwa hapo.
Msukule anapochukuliwa huwa anafanyiwa kitu gani ili asipate kujulikana kwamba mahali hapa kuna msukule? Na nikasikia wengine kwamba unaweza ukajigonga ukajikwaa kumbe umegonga msukule. Hebu tusaidie hapo. Msukule anapochukuliwa huwa anafanyiwa kitu gani wasipate kuonekana, wasipate kufahamika kwamba huyu ni msukule, asipate kuongea na vitu kama hivi?
Cha kwanza mtu anapouawa kama amechukuliwa Mwanza, huwa anabadilishwa kwanza, anapelekwa maeneo mengine kutumika. Akishatumika kule au kule akishawashinda, kuna misukule mingine na kiburi inawashindaga, wanaamua kuirudisha. Au akishawashinda wanaweza wakamwachia wakampeleka vichaka. Ila anapochukuliwa, cha kwanza huwa anakatwa ulimi. Huu ulimi ukikatwa, hata kama ni wa kwako huwezi ukaongea. Na cha pili, mikono hii huwa inabadilishwa, ila ndani inakuwa nje huku na hii inakuwa huku, huwa vinabadilishwa. Unaona, sasa kishabadilishwa hivyo, manake sasa hata akiwashinda kule akaja huku akamwachia akarudi, hata kuwa na maongezi na watu ya kuambia mahali aliko, manake tayari ulimi ulishakatwa. Sio, umenielewa? Na anapochukuliwa hivyo, anapopelekwa mahali, manake ameenda kutumika. Hawachukui mtu kwa hasara, wanachukua mtu kwa faida, kwamba tukimchukua huyu manake ataenda kutusaidia kitu fulani.
Na ndivyo nikasema kwamba kuna mengine huwa yanawashinda wachawi. Analichukua analiweka kwanza ndani mwake, hajalisafirisha kulipeleka mahali husika. Yapo mengine mpaka yanawatendea mambo ya ajabu walioyachukua. Hususani tu mimi nina historia ya bibi mmoja yuko Nyanguge hapo. Hayo mamisukule imefika sehemu mpaka yakawa yanamtenda tendo la ndoa. Alikuwa ni mtu wa kuongea. Huyo bibi yupo mpaka sasa hivi, amekuwa tu ni mtu wa kuongea. Nasema yani anapita barabarani anaongea, haya mtu sijui niapeleke wapi. Unaona? Na anajulikana ni mchawi sana hapo Nyanguge. Lakini siku moja mke wangu aliniambia, akaniambia bana, yule bibi, kwa sababu sisi tulipokuwa tumepanga, baada ya kuisha isha sasa tukapanga nyumba, tukua jirani naye. Sasa siku moja maana tulipokuwa tukiendelea kuwa na bidii ya maombi, tulikuwa tunasambaratisha sana. Siku moja mke wangu akaniambia, bana, huyu bibi amekuja leo hapa, anaongea vitu vya ajabu, anasema yani hao watu yani wanamtendea vitendo vya ndoa, ameamua yani mpaka kijiji kizima kilijua historia hii. Na yule bibi yupo aishakuwa kama chizi sasa hivi. Kwa sababu vile vitu wale watu unapowachukua unakosa mahali pa kuwapeleka. Maanake unapopewa uchawi umepewa na nguvu. Sasa kuna wengine utawaua kwa kisasi chako, walishakukosea, hawajahitajika kule. Kwa hiyo wale utatakiwa kae nao wewe. Maanake hujawaua, umewabadilisha tu. Umeamua kumkomoa au mtu fulani, ukamchukulia mwanaye akulimie wewe hapo nyumbani kwako. Maanake ukimchukua akulimie hapo nyumbani kwako, tatizo likitokea akakushinda nguvu au manake tayari lile limekuwa tena ni pepo. Limekuwa ni pepo, kwa lugha nyingine wanaita limekuwa ni mzimu. Manake halionekani kwa macho ya kawaida. Sio nani unaliona wewe mwenyewe, na yanaonana yenyewe kwa yenyewe hayo uliyoyaiba, kama ni 10 au 20. Kwa kinachotakiwa pale lazima tu usumbuliwe, aiza njaa ikatokea. Na huwa wana kanuni moja, wanaweza wakaja kama hapa, kama ni kwako, kama hapa, wakayafungulia yakaja yenyewe, hata ungezindika namna gani hayazuiliwi, yanaingia mahali kokote. Labda ni nguvu ya Mungu tu ndio inaweza ikazuia, lakini kwa nguvu za dawa linaingia mahali kokote, linakula na linamaliza, linaondoka. Kwa hiyo yanaachiliwa tu. Ndio maana unakuta familia zingine, umepika ugali mkubwa kabisa, umeisha hata kushiba hamna, kumbe alikuwa anapiga na mamjamaa. Unaona? Kwa hiyo ndio utaratibu ambao labda niseme tu kwamba nafasi hasa ya wale watu wanao, tuseme wachawi wanaochukua watu, kuna wale wanaochukua kwa kuagizwa sehemu husika, kuna wengine wanaochukua kwa ufitina wao, anaamua tu akae nao nyumbani. Kuna wengine tu wanapenda akae nayo kwa ajili ya kumsaidia kulima. Sasa madhara huwa lazima yatokee kwa namna hiyo. Maana yake inafika tu sehemu miaka inagoma.
Tofauti ya jini na mchawi ni nini?
Labda niseme kitu kimoja. Ili binadamu awe mchawi lazima awe na majini. Nikatangulia kusema kwamba majini yako tabaka mbalimbali. Kuna majini ambayo yalizingia familia, nilizungumza hapa kwamba kuna majini yaliyozingia familia ambao hayo hayo majini yalibadilishwa majina yakaitwa mizimu, lakini ni majini yale yale. Sijui unanielewa. Manake tuseme tu kwamba joka ilipotupwa hapa, manake shetani mwenyewe, shetani hakuwa na mizimu tena. Manake alikuwa na majini tu ambao niseme kwa lugha sasa ya kibiblia ni malaika waasi. Kwa hiyo yale majini mpaka likapatikana jina kuitwa mizimu, maana yake ni yale majini yalizingia familia. Huyu joka ambaye ni shetani akawafundisha namna ya kuyatolea sadaka. Nimekwambia hivyo. Manake yalipoingia kwenye familia, kama ni familia kwa mzee Mshabaha, yakakaa nyuma ya lile jina la mzee Mshabaha.
Manake walipotoa sadaka kwenye ile familia wakajiunganisha nayo, tayari yakaimiliki ile familia yenyewe kama yenyewe, yakatoka kwenye jina kuitwa majini yakaitwa mizimu. Na kwa nini yakawa na nguvu? Kafara zilizokuwa zikitoka kwenye ile familia zilikuwa zinayaimarisha yenyewe. Hawa kwa sababu ni majini ambao wanajitegemea, watolewi sadaka mpaka wakajitafutie, nguvu zikawa ni chache, ila ni majini yale yale. Kwa sababu haya yako ndani ya familia na yanatolewa sadaka za kifamilia, lazima yawe na nguvu. Kwa sababu niseme tu, hata kama ni muombaji unayetoa sana sadaka, lazima uimarishe uombaji wako. Ndivyo hata kule kwa shetani ni hivyo hivyo, kwamba haya majini yalipozivagaa familia, maanake ukiniambia kwamba majini na mizimu ni vitu viwili tofauti, hilo nitakukatalia. Majini ni yale yale, ila sasa yameboreshwa haya yalipoingia kwenye familia. Maanake majini ni roho. Sasa ile roho ya yale majini ilipoingia familia fulani, yakawakonvinsi kwamba mkifanya hivi mtakuwa hivi, wakavifanya vile vitu yalivyokuwa yanataka yenyewe, manake wakaendelea kuyapa nafasi ya kuimiliki ile familia, na yamemiliki familia nyingi kwa miaka mingi, kwa karne nyingi. Manake yenyewe ndio yalikuwa viongozi ya familia za mababu zetu. Lazima yawe na nguvu. Karne tatu au nne kwa yale majini kuyapa nguvu ya kuyatolea sadaka ni karne nyingi sana. Kwa hiyo lazima yawe na nguvu ya utendakazi ya kuisumbua familia. Sasa kinacholeta utata ni mtu ametoka kwenye ile familia, ameamua sasa kumfata huyu Yesu tunayemzungumzia kwa siku ya leo. Na ndani ya ile familia yale majini yaliingia, aidha wakati mwingine yakafunga vizazi, yakaamua yaunganishe ile familia na nguvu ya mapepo zaidi. Manake ukikuta kwenye familia yanaweza yakamfunga bibi asizae, akaenda kwa mganga akapandikiziwa mtoto ambalo ni mashetani yenyewe, tayari akajikuta tena ufalme ule ameendelea kuuboresha. Ndio maana leo kuna watu hata ungehubiri Injili mpaka ukawa unapiga na ukutani hawawezi wakaokoka kamwe, kwa sababu hawakutokana na neema ya Mungu. Ila tuna ule msemo wa kusema kwamba binadamu wote ni mali ya Bwana, lakini hali halisi kuna watoto wengine sio uumbaji wa Mungu, ni mapepo tunayoishi nayo hapa duniani, ila ni binadamu kama sisi tunavyojiona. Kwa hiyo tofauti ya majini, majini ni yale yale, ila yanatofautiana ufalme.
Na mchawi je?
Mchawi kuwa mchawi na yeye lazima awe na majini ya uchawi. Uchawi ni yale yale majini yaliyokaa ndani ya familia ulipoanzishwa tu uchawi, yakakaa na yenyewe yakabobea, wakaanza kuyatolea sadaka za kichawi, manake mizizi wakayakomaza. Ukizungumzia kwamba mchawi, ili umiliki uchawi lazima utumie nguvu ile ile ya yale majini.
Kwa hiyo kuwa na majini pia lazima uwe mchawi.
Naweza nikasema kuna kitu kimoja nimezungumza kwamba majini yanatofautiana ufalme. Kuna majini mengine hayahusiki na mambo ya uchawi, ila ni majini yenyewe labda yanahusika na matatizo mengine, lakini ni majini. Kuna majini mengine ya tena unayakuta ni majini ambayo yamewavagaa watu na yakawafundisha imani fulani ya kuabudu. Sasa nikasema sana kwa hilo, ila yamewafundisha imani fulani ya kuabudu na yakawaaminisha kitu kwamba wakifanya vile watafanikiwa zaidi. Hayo nayo ni majini. Lakini kuna majini ambayo sasa ni mizimu ya uchawi, yamebadilishwa, yani yamebadilika, yamekaa ndani ya familia kwa miaka mingi, yani yakazoea mpaka lugha za ile familia. Kama ni Kisukuma yakaongea Kisukuma, Ndio wanaita masamva kabuloki. Manake mamizimu ya kichawi ni zile, yani ni zile roho. Manake mfano bibi alipozaliwa nyuma yake akasimamiwa na lile liroho. Akifa kama alikuwa ni mchawi wa lile liroho, lile liroho litahama, litamwambukiza mwingine. Manake ule uchawi utahama, utaenda kumuotesha mwingine. Lile jini ambalo kweli linamsimamia huyu ndio litakalohamia kwa mtu mwingine, litamuonyesha uchawi wa bibi yake alivyokuwa anafanya. Linataka tena litolewe sadaka liendelee kuboleka kwenye ile familia.
Kwa hiyo huku tumesema kwamba wachawi wana vikao vyao na wanakutana kwenye vikao. Je, majini na yenyewe yana vikao vyao na yanakutana kwenye vikao vyao, au yenyewe mkuu wao ni nani sasa?
Yaani haya majini, huyu mchawi yote ana mkuu huyu mmoja. Manake huyu ni binadamu aliyeingiwa na maroho ya utambuzi wa uchawi, yanamfundisha mambo yanayotaka yenyewe yatendwe hapa duniani, sawa? Hili ni jini lililojitegemea lenyewe kama lenyewe, halijavaa mwili wa kibinadamu, ni liroho lenyewe. Sasa lilivyotupwa ndivyo lilivyo. Huyu ni binadamu aliyeingiwa na roho. Lile liroho lilipomwingia likajifananisha na lugha ya kwao, ndio anaitwa mchawi. Kwa kuna vitu pale ambavyo viwili tofauti. Hili ni jini limetoka kwa majini menzake likaja kuishi ndani ya familia ya watu ambao ni familia ya wanadamu kupitia mtu.
Kupitia mtu.
Hili ni jini ambalo linajitegemea, haliko hata kwenye familia, lenyewe linajiongoza lenyewe kama lenyewe. Aidha linaishi baharini, ila na lenyewe lina uwezo wa kutoka baharini likaja likamchukua mtu likaishi naye baharini, ila yeye anajiona yuko duniani, kumbe anaishi baharini miaka yote. Sijui unanielewa. Hilo ni jini, sawa? Kwa hiyo tofauti upo. Hili limekaa ndani ya familia, hili linajiongoza, lakini mkuu wao ni huyu mmoja, na mawasilisho ya taarifa yanafika kwa mtu mmoja. Mchawi ameboreshewa tu kwamba hili ni jini ambalo limekaa muda mrefu. Nimekwambia unakuta karne hata tatu liko ndani ya familia ya mtu, linaiongoza ile familia na limechukua lugha za ile familia, linawajua tangu ianze familia, linamjua mwanzilishi mpaka nani mpaka nani. Unaweza ukazaliwa wewe, akatokea mtu akaanza akaviringishwa mapepo, akaanza kusema na watu ambao wewe ulikuwa wajui hata tarehe ya kuzaliwa, ila lenyewe linayajua kwa sababu ni liroho lililoanza na familia. Ndio maana unakuta lile liroho linaweza likamwingia mtu, wewe labda mama yako alikufa, yani ni mdogo bado hujaanza hata kunyonya, ukalelewa tu kwa neema ya Mungu ukakua, mtu akaangushwa wa familia yenu na yale majini ya mamizimu, akaanza kutamka mama yako alivyokuwa mpaka alivyokuzaa mpaka alivyokuacha, ukashangaa, mbona mimi hii historia, na ukauliza ukaambiwa ni kweli, kwa sababu ni jini ambalo limekaa kwenye familia kwa muda mrefu na ndio linaitwa limzimu.
Sawa. Uliwahi kutoa ndagu?
Niseme kwamba ndagu mimi nishawahi kuwatolea watu, ila ndagu ambazo mimi nilikuwa nazitoa sio ndagu za kuua.
Kwanza maana ya ndagu ni nini?
Labda niseme kwamba hapo nitakufafanulia. Ndagu ziko aina nyingi. Kuna ndagu ya kwanza ya kuua ili upate utajiri. Unaona, manake unapotoa sadaka unapata kile unachokihitaji, na unavyovipata vile vitu, sio kwamba vile vitu utavipata kwa namna yoyote ile. Vile vitu, lile jini ulilolitolea ile sadaka ambayo ni joka, kuna jini ambalo litaamuliwa. Manake ndagu unapotoa ndagu, manake jini linaamuliwa kwenda mahali ulipoambiwa nenda sehemu fulani utakutana na kitu hiki. Unaenda ile sehemu utakuta lile jini limetumwa kupeleka kile kitu. Au mchawi mwenyewe ambaye ni mganga, hususan amevaa ile roho ya kichawi, anaenda yeye mwenyewe mazima, kama vile nilivyokuwa nakwambia, nilikuwa na pembe, naweza kanipeleka sehemu nikafanya mambo yangu kwa muda. Kwa hiyo anapokuaga huyu nenda, anatangulia mahali alipokuambia utakuta vitu kama hivi, anaenda kuviandaa yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe na anaenda kujibadilisha kuviandaa vile vitu kimazingara ya yeye. Lakini vile vile kuna ndagu nyingine ambayo sio ya kuua. Ile ndagu ni mtu labda unamwambia nenda utakutana na mnyama fulani. Wewe mwenyewe uliyemwagua na ukamwambia ende, ndio unaenda kujibadilisha kuwa yule mnyama, na unakuwa na vitisho vya ajabu. Yaani unakuwa na vitisho vya ajabu na unaweza ukabadilika ukawa gari. Umemwambia nenda utakutana na kitu fulani, afu akakutana na gari mpaka imewasha na taa. Hizo ndio ndagu. Lakini hususani ambazo ndagu nyingi watu ambao wanaona utajiri wa maisha nafuu ni zile za kutoa kafara. Manake ya kutoa kafara, unatoa kafara, hapo hapo unaenda kukutana na mzigo wako ambao ni fedha. Unakuta majini haya yanaingia benki, yanachota fedha, yanakuandalia pale. Kile ulichoambiwa na mganga ukikitimiliza, unaenda kukutana na pesa zako. Kama ni milioni 100 unaenda kuzikuta pale. Lakini unapewa masharti. Ukikuta pale urudi, uzihesabie hapo hapo na uache zingine hapo, zingine uende nazo. Kwa nini unaambiwa uache hapo? Ili siku wakitaka tena wakurudishe, wanaziharibu, wanaziroga hizi fedha ili urudi tena kutoa sadaka ya pili.
Kwa hiyo umesema kuna aina ngapi za ndagu?
Niseme aina za ndagu ziko nyingi. Kuna hii ya kuua, kuna ya kukutana na vitu, ile ya kukutana na vitu, au kuna ya kukutwa na vitu hapo nyumbani kwako, aiza nyoka, aiza unaweza ukakutana na maiti, ile maiti ukaambiwa uibebe, aiza unaweza ukatumwa ukaagizwa nenda kisimani ukafue. Ukishamaliza kufua lile shuka unalitandika, afu unakuta bonge la joka liko mahali pale. Ni yule yule mganga amejibadilisha akawa lile joka. Manake anataka, afu linakuwa na utisho na kulibeba mpaka uwe jasiri kweli. Wengi huwa wanazishindwa ndagu, wengi wanaweza ndagu hasa hasa za kuua, lakini hizi ambazo ni za vitu vya, unaweza ukaambiwa naenda barabarani ukalale, kuna gari itakuja ikugonge. Ikisha kugonga tu utaangalia mbele utakutana na mabegi. Babu, ukiona gari inavyowasha moto na taa, utasema hapa sio pa kukaa. Na ushuhuda tu mwingine, mtu mimi alishawahi kipindi na agua, alishawahi kuja. Yeye nilimpa ndagu ndogo tu ambayo naisema tu kwa hali halisi. Tena alikuwa ni mtu wa Rugei hapa, na nilipompa ndagu ile nilimwambia, alipokuja tu akanikuta nikamtibu, nilipomaliza kumtibu nikamwambia nenda. Baadaye nikajibadilisha tu, yani gari imewa masaa iko masaa. Akaiona akakwepa. Tena alikimbia mno. Baada ya kukimbia mimi tu nikamwambia, yani aliporudi tena kwangu ambapo aliponiacha akanikuta, nimwambia tu bado yuko, yani bado yuko mbali, nikamwambia rudia huko huko. Kwa kuna vitu vingine yani niseme tu kwamba kuna ndagu mbaya ya kuua, mbaya sana. Na hii ndagu nyingine unaweza ukakuta mtu hana watoto wa kuua. Ila mimi katika kutoa ndagu sikubahatika kumtolea mtu, kumpa mtu ndagu ya kuua. Ila tu hizi za vitisho. Na hata huyo mzee nishampa ndagu mpaka nilikuwa naenda Bagamoyo huko mzee Sudi, naye mpaka ndagu yeye alifaulu, ndio mambo yake yakaisha. Na ana nyumba nyingi sana, lakini ni kama ninavyozungumza kwamba mali za shetani bana huwa zina muda wake. Nafika sehemu kweli zinaisha. Unaona?
Sasa ile ndagu ya nyoka inakuwaje?
Ile ndagu ya nyoka, ninapozungumzia ndagu ya nyoka niseme kwamba kwanza huwa iko mara mbili. Ninaweza nikakwambia labda naona nyota yako imewaka kabisa. Naweza nikakwambia hebu nenda nyuma ya nyumba kaniletee kuna kamba. Ile unatoka mimi ninajipoteza pale kimazingara. Watu wataniona nipo, lakini mimi nishaondoka, nimebadilika, nimekuwa joka. Sasa nikishafika kule nyoka inakuwa ni ya ajabu sana. Yaani joka lile linakuwa ni la kutisha. Yaani ukiliangalia macho kwanza makubwa, alafu nani ndani ya mdomo unakuwa unawaka moto. Kwa namna yoyote Kama kiwango cha nyota yako bado ni kidogo, utasogea, utakimbia mno. Wengi huwa wanakimbia. Na ya hivyo ishamtolea mtu, nishampa mtu hapo nyaka hako ya Sengerema. Nilienda kutibu kule, baadaye akaja. Kulikuwa na nilikuwa niko kwenye nyumba ya mtu, nikamwambia tu nenda uniletee kamba kule, baadaye alikimbia sana. Na vile vitu unavyovikosea, unapokosea, manake ukikosea huwa inatamkwa laana ya kutokufanikiwa maisha yako yote, hata ungeenda kuaguliwa nani. Manake kile kitu huwa kinaandaliwa, kinafunganishwa na nyota yako. Manake ukiteleza kila kitu umekiacha pale na nyota yako umeiacha pale. Ukiangalia wengi waliokosea ndagu, wengi akili yao haiko sawa na maisha yao hayako sawa. Manake walipokosea vile vitu vyote waliviacha pale, labda mpaka msaada wa Mungu na kujikomboa mpaka wasimame hasa kumjua Mungu halisi. Na ndagu nyingine huwa ni ya kuvuka mto. Unaweza kumpa mtu kwamba anaona kabisa hapa hamna mto, ila siku hiyo umemaliza kumwagua, unamwambia nenda sehemu fulani utakuta kitu fulani, anakuta mto, unaambia chochote utakachokikuta unatakiwa unatakiwa upite tu. Sasa anakuta mto unapeleka mpaka magogo makubwa zaidi ya hii miembe, wakati anajua siku zote pale hamna mto, lakini unakuwepo mto wa kutisha. Sasa akifika mahali pale lazima ashindwe, na akishashindwa manake kila kitu amekiacha pale. Akifaulu manake ameondoka na kila kitu. Kwao ndio aina ya ndagu hizo.
Nilisikia kuna wengine walipewa ndagu ya vidonda, sijui kuwa na kidonda, wengine uzazi, wengine mpaka wanalala na wazazi wao, mfano mtu analala na mama yake na vitu kama hivyo. Hizo zikoje?
Ya hapo umezungumzia, ndio maana nikakwambia ndagu zinaendana na makabila. Ndagu ya hivyo vitu unavyovisema, hizo ndagu za vidonda, kutokuzaa, mara nyingi ziko Kigoma, Kazula mimba. Na wale wataalamu wengi na wafahamu, manake wote tulikuwa kwenye chama kile, tulikuwa tunafahamiana sana. Ndagu hizo kweli zipo, lakini ndagu hizo mara nyingi wale wako sehemu ya uajenti wa chama chetu hiki tunachokiita Freemason. Ile ndagu wanajiita wale wanajiita devil billionaire, wale watu. Ni kweli ile ndagu ukipewa maisha yako sio ya kawaida. Kuna bibi mmoja yuko pale Kigoma, aishakutana naye, yuko pale ziwa Tanganyika hapo. Nilishafika, anakaa chini ya ziwa hapo, ana nyumba yake tu, ana titi moja. Nilishafika mahali pale na nilishaongea naye. Ni bibi ambaye ni tuseme ni mchawi mkubwa wa hapo Kigoma. Ninapozungumza hivi, hata kama watu wa Kigoma wakisikia wanafahamu yule bibi mahali anapokaa mle ziwani. Niseme mimi sikubahatika kumfahamu jina, lakini nishafika mahali pale kulingana na kwamba nishafika mahali pale tukazungumza naye kama siku, manake kwenda mle ni madakika tu umeingia mle. Tulikuwa nilipofika mle tukazungumza naye, baadaye nikaenda kuna kakisiwa kako mle ziwa Tanganyika. Wanaishi Wakongomani tu, wanafanya mambo ya asili, waganga wa kienyeji kutoka Kongo. Napo nilipotoka kwa yule bibi tukaenda mpaka mle kisiwani. Kile kisiwa kinatambulika sana, watu walioenda kutibiwa Kigoma wanakijua kile kisiwa, wanawajua wale wakina mama Wakongomani waliomo mule. Yani tuseme hata wanaofuatilia mambo ya kienyeji haya wanazijua historia hizo. Baada ya kufika kwa yule bibi,
Ilikuwa ni sehemu ya sita ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Mengi mazito kwa masikio yetu mawili tumeyasikia. Umesikia mengi ikiwa ni pamoja na utoaji wa kafara, namna watu wanavyochukuliwa msukule na jinsi ya utoaji wa ndagu na aina yake. Ni katika sehemu hii ya sita, msikilizaji, ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Bila shaka umejifunza mengi kufuatia simulizi hii. Ikiwa watu wanaoamini nguvu za giza hawalali usiku kucha wakiendelea kutafuta na kufanya maangamizi ya namna hii, Wewe usiyeweza kufunga na kuomba, utawezaje kupona? Jifunze sasa kupitia simulizi hii. Hata hivyo, ni tamati ya sehemu ya sita ya simulizi yake Bwana Elias. Tukutane wakati mwingine katika sehemu itayofuata ya simulizi yake. Usisite pia kuwasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Kadhalika kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Usisite kuungana nami tena wakati mwingine katika sehemu ya saba itayofuata.